Karibu katika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba, mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii utakaofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na hiki hapa ni kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya watani zao wa jadi Simba. Golini kama kawaida, Djigui Diarra ana uhakika wa kuanza golini, lakini kwa upande wa beki wa kulia Juma Shabani Soja ya Bemba pia anatarajiwa kuwepo katika kikosi cha leo kinachoanza, akianza kama beki wa kulia, huku beki wa kushoto akianza Kibwana Shomari badala ya Joyce Lomalisa Mutambala. Hiyo ni kutokana na Kibwana Shomari kuwa na uzoefu na michezo kama hii, jambo ambalo ni wazi Kibwana nafasi kubwa ya kuanza mbele ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ni ingizo jipya kwa upande wa beki wa kushoto wa Yanga. Mabeki wa kati ni Yannick Bangala Litombo anatarajiwa kuanza sambamba na Dickson Job. Dickson Job ataanza badala ya Mwamnyeto kulingana na hali ya afya ya Mwamnyeto ambaye amekabiliwa na majeraha aliyopata katika mchezo uliopita dhidi ya Vipers. Hivyo kuna hatihati ya Mwamnyeto kuto kuanza ama kuanza katika mchezo leo, na nafasi yake itachukuliwa na Dickson Job. Kwa upande wa viungo wa kati, Khalid Aucho anatarajiwa kuanza sambamba na Salum Abubakar Sure Boy au Gael Bigirimana katika eneo la viungo wakati, huku kwa upande wa mawinga kushoto na kulia anatarajiwa kuanza kulia, anatarajiwa kuanza Bernard Morrison, huku kushoto akitarajiwa kuanza Farid Mussa. Lakini kwa upande wa washambuliaji wawili Fiston Kalala Mayele pamoja na Faisal Salumu wanatarajiwa kuanza, huku Aziz Ki akicheza kama namba 10. Wachezaji ambao wanatarajiwa kukosekana katika mchezo wa leo, wachezaji wa Yanga ni mtu kama Lazarus Kambole ambaye yeye anaumwa, lakini kuna wachezaji wengine wanatarajiwa kuwepo katika benchi wakisubiri kuingia kipindi cha pili. Mchezaji kama Heritier Ebeneza Makambo, Jesus Moloko, Duka Peli pia wanatarajiwa kuwepo katika eneo la benchi. Dennis Nkane, Dickson Ambundo wanatarajiwa katika eneo la benchi ili kuweza kuingia baadaye kuelekea katika mchezo huo kati ya Yanga dhidi ya Simba. Yanga wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi kwa mabao 1-0, ambao mchezo huo ulifanyika msimu uliopita ambapo Yanga waliweza kutwaa Ngao ya Jamii, na kilichofuata ni historia ambapo Yanga walifanikiwa kutwaa mataji mengine mawili mfululizo na kufikia makombe matatu, yani hat-trick.